Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu Saidi Yakubu, waandishi wa habari wengine wa Ndimbo na wasaidizi wake kutoka TFF, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha leo tuko hapa katika muda mzuri, kwa sababu tuko na hamasa ya ushindi ambao tumeupata kule. Lakini pia leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba angalau Watanzania tumekuwa na furaha. Juzi tulikuwa kwa kamati ya bunge kule, wabunge walisisitiza kwamba Watanzania tuko kwenye nafasi nzuri pia watu ambao wana furaha, ingawa sio zile za juu, lakini kitu kimoja hapo alichosema kwamba kinasababisha furaha kwa Watanzania ni mchezo wa mpira wa miguu. Nadhani hilo pia mtaungana pamoja na waheshimiwa wabunge. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa anayotoa kwenye michezo hasa mpira wa miguu. Sisi tunashukuru hilo, yeye pamoja na wasaidizi wake, waziri mkuu, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wote, bila kuisahau wizara yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana kama waziri wa michezo na naibu wake, lakini katibu mkuu pamoja na naibu wake na watendaji wote wa wizara. Tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, na niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu aliona ule ushirikiano tulionao wa Tanzania na wote tulikuwa na nia moja, ndio maana tumepata ushindi. Leo nichukue nafasi hii kushukuru kwa tukio hili ambalo tuko hapa la kutukabidhi tiketi hizi. Hizi tiketi tunashukuru kwa jitihada ambazo zimefanyika, na nadhani kwa hesabu zilizoko tayari zaidi ya nusu ya uwanja tunategemea washabiki waje, mbali ya kwamba kutakuwa na changamoto kidogo za mwezi wa Ramadhani, lakini tunapokuwepo mashindano kama ni fursa nyingine nazo tutatoa kwa wajasiriamali kuhakikisha kwamba angalau wengine wanapata muda wa kuwasevu futari wale ambao watakuwa wamewahi, kwa sababu hawatakuwa tena na gharama ya kununua tiketi, itakuwa la gharama yao kuweza kupata futari. Sisi tunacheza na Uganda. Uganda katika eneo hili ni washindani wetu, nadhani mnafahamu, ingawa labda tuweke rekodi sawa. Uganda wametufunga kwenye challenge mara nyingi, wametufunga juzi kwa mara ya kwanza kwenye chani. Bahati tunapocheza mashindano haya ya chani na AFCON, hii ni mara ya pili sisi kuwa na Uganda kwenye AFCON. Mara ya kwanza tulikuwa nao tukaqualify sisi na wao, na matokeo ni kwamba hawajatufunga kwenye AFCON. Tulitoka draw Uganda tukawafunga hapa, na leo pia tumewafunga kwao, kule ni kwao ingawa ni Egypt. Kwa hiyo rekodi ziwe sawa kwamba Uganda sawa, ukihesabu wametufunga mara nyingi kwenye michezo mingine hasa ya challenge labda na hizi underage, lakini pia underage ukiangalia kama unafuatilia vizuri pia tumeweza kuwafunga pia. Lakini kwa mashindano ya AFCON sisi tumebaki bado vidume kwao, lakini hilo halitusababishi sisi tukabweteka. Mechi ya Uganda siku zote sio rahisi, sio rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu ni wenzetu ambao tunafahamiana na ni wenzetu ambao nao wanajipanga kama sisi, ingawa tunakwenda kwenye mazingira tofauti. Bajeti yao ya timu ya taifa ukilinganisha na ya kwetu ni vitu viwili tofauti, lakini pia nimpongeze mwalimu, niwapongeze na wachezaji kwa kuweza kufanya yale ambayo ameweza kutupatia sisi ushindi kwenye mechi ile. Kwa kushirikiana kwetu sisi kama tulivyoanza na serikali na wadau wengine wote ambao wametikia wito wa serikali kwa kupitia utaratibu wa serikali, wamechangia tiketi hizi, ni kuhakikisha kwamba angalau Tanzania lile ambalo tunasifiwa duniani na Afrika kwa ujumla kwamba tunapenda mpira wa miguu na tunaingia kwa wingi uwanjani, isionekane kwamba tunaingia tu kwenye michezo inayohusu Simba na Yanga, lakini pia hata michezo ambayo inahusu timu ya taifa. Lakini pia mechi ya mwisho ambayo tulicheza Uganda hapa tulicheza michezo ya AFCON na Uganda, pia uwanja ulikuwa umejaa. Lakini pia kuna mechi ya mwisho tulicheza timu ya taifa, ilikuwa tunacheza na Burundi, kama mnakumbuka ile kuqualify kwenda hatua za ilikuwa ni kombe la dunia kuingia hatua za group stage, uwanja pia ulikuwa umejaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba Watanzania tutumie nafasi hii Ya wadau walioitikia mwito wa serikali kuweza kutoa tiketi zao, lakini pia na viongozi wetu kuweza kutoa tiketi zao waweze kuja uwanjani wakiwa wamevaa ikiwezekana jezi za timu zetu, kutokana